Okuyuchi anasema umri usipunguzwe hata kidogo, kupunguzwa kwa umri watoto hawatasoma. Mwingine anasema Ezra anajiita huyu anajifanya si Ezra Chiloba anaitwa Atsesk Kemei anasema kabisa hata ifike miaka 14 watoto wa siku hizi wanajua zaidi ya yale ambayo watu wazima wanafahamu. Na ndio maana tuko na mada hii ya hii leo ambapo tunazungumzia pendekezo lililotolewa na mahakama ya rufaa kuhusiana na kushushwa kwa umri ambao mtu anaweza kufanya maamuzi ya ngono. Na nimekuuliza, je, umri wa kufanya maamuzi ya ngono unapaswa kubadilishwa? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa Twitter ama Facebook ukitumia hashtag Sema na Citizen. Pia unaweza kutupigia simu kupitia hizo nambari ambazo tumeweka hapa. Nikutambulishe tu ama nikujulishe tu wale wageni tulionao hii leo. Tunaye mwalimu Tomkin Baraza ambaye ni mwalimu kutoka Nakuru, naye Evelyn Ogendo ambaye ni mshauri wa masuala ya vijana na Ann Mwangi ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Asanteni sana kwa kuungana nasi. Labda nianze na wewe, maana wewe ndio unaonekana umetoka kwa huo umri mdogo hivi karibuni. Unaonaje huu umri wa kufanya maamuzi ya ngono unapaswa kushukishwa kutoka miaka 18 hadi 16?
Asante sana kwa swali hilo. Kwangu singependelea hiyo umri irudishwe kutoka miaka 18 hadi 16, kwa sababu kuna vitu mingi sana itakayoenda vibaya na itakayoharibika vitu kama hivyo vikifanyika.
Vitu kama gani?
Kwa sababu tuangalie, Kenya imejulikana baadaye, hapo awali ilikuwa inajulikana kuhusu kuna vitu kama sex trafficking. Kwa hivyo ukisema msichana ambaye ama mvulana ambaye ako na miaka 16
Idhini.
apewe idhini ya kuweza kuja hapa mbele na kusema nilipeana uwezo, nilisema ndio nataka kuifanya. Akienda achukuliwe, aende apelekwe na mtu aanze kufanyishwa kazi kama hiyo ya kujiuza. Hana njia ya kuja kusema naye nilikataa, kwa sababu wengine wanachukuliwa kutoka kwa familia zisizoziweza, wazazi wao wanapewa pesa na anaambiwa ukienda huko mbele useme umekubalia. Kwa hivyo tukisema tutaacha watoto wadogo kama hao, bado hawajajielewa, hawajajitambua, ndio wanaweza kujijua maishani. Mtoto kama huyo ama mtoto kama huyo hajapata hadi uwezo wa kuingia katika chuo kikuu. Kwa hivyo kwa nini apate uwezo wa kupeana uwezo kama huo?
Evelyn, wewe si mshauri tu bali pia wewe ni mzazi. Ukisikia pendekezo kama hili linatolewa, unafikiria vipi?
Mi kwanza nashangaa sana kwa sababu awe na wanakuja na hiyo mswada, mi nashangaa kwani sex ni basic need? Sababu tunaangazia huyo mwenye anafikiria hiyo maneno atitolewe 18 iletwe 16, ingawa ya kwamba hata ikiwa hiyo 18, kwa maoni yangu mtu huwa hajakuwa sawa, hajakomaa ku make decisions. Vile nilikuwa tunazungumza kabla tuingie hewani hapo mapema, nilikueleza ya kwamba hata watoto wanapoingia university, unajua si anakuwa 18 19 hapo anapoingia university, mimi naona tayari hawakuangi tayari kupeana inaitwaje consent to have sex. Sasa mtu akisema atoe 18 hiyo ije 16, tayari system yetu ya kusoma at form 4 ndio utakuwa umefika umri wa miaka 18. Sasa hao watoto wetu wakianza kupeana consent ya sex, watarudi wataendelea na masomo?
Lakini katika ule msingi ambao majaji Roselyn Nambuye, Daniel Musinga na Patrick Kiage walivyotoa pendekezo hili, ilikuwa ni baada ya kusikiza kesi ambayo ilihusu mwanamme na msichana wa miaka 17 ambaye msichana mwenyewe alisema kuwa alikuwa ameshakubali na wazazi wakakubali hata kuchukua mahari. Mwalimu Tomkin Baraza, ukiona mwanamume kama huyu amefungwa miaka 15 na amekuja tena kujitetea mbele ya mahakama na kusema kuwa najua nilikosa, msichana alikuwa na miaka 17 lakini nikakubali kuwa nitachukua majukumu.
Yeah, naam,
Huoni kama pendekezo hili la mahakama ya rufaa liko na uzito wake?
ni jambo la kusikitisha, lakini mwanzo acha nimpongeze Mwalimu Peter Tabichi mwenye alikuwa mwalimu bora katika dunia nzima, na pia Profesa Magoha kwa kuweza kuteuliwa kuwa waziri wa elimu.
Ehe.
Swala la umri halistahili kuwa ni swala la mjadala kwa sasa, maanake hata kulingana tuna sheria, katiba ya Kenya, umri ambao unakubalika kwa mtu
Kuwa mtu mzima.
Kuwa mtu mzima ni umri wa miaka 18. Na hata ukiangalia miaka 18 unapata hao ni watoto wadogo sana. Kuna watu wengine baadhi yetu tulimaliza vyuo vikuu kama hatujui hata mambo na maswala na ngono. Na swala jingine ni kwamba maswala ya ngono, umuhimu wa ngono ni nini? Ni kuweza kuzalisha ama mtu anapoolewa ama kuoleka ndipo anaruhusiwa kufanya ngono. Kwa hivyo tukiwaruhusu hao wanafunzi ama watoto ambao wako na umri wa miaka 16, na unajua wengi wao wako kidato cha pili na tatu, itakuwa ni balaa sana. Tutakuwa na madhara makubwa sana katika nchi kuliko manufaa. Yule ambaye aliweza kumdhulumu yule msichana wa miaka 17 kulingana alifanya makosa. Na hata kama wanasema huyu ni minor, hata akija nyumbani kwangu nao na miaka 17 akatae aseme analala nyumbani kwangu, kisha mimi nikubali nilale naye, mimi niko na makosa,
Lakini msichana mwenyewe anasema hakudhulumiwa. Kwa sababu wewe ndio mtu mzima.
mimi ndi mtu mzima.
Shikilia hapo hapo. Hebu sasa tuweze kumsikiza wakili John Chigiti ambaye ni mwanasheria anashughulika sana na maswala ya watoto anavyosema kuhusiana na mjadala huu.
We must understand why the lawmaker set the age of consent at 18. It wasn't arbitrary, it was informed by a background. And that background is basically what we know as the best interest of the child principle. What sex will do to an underage is affect their right to education. That child will drop out of school. Sex underage will expose them to abortion and obviously interfere with the reproductive health rights of that child. If we reduce it to 16, next year we'll reduce it to 14, and the other year we'll reduce it to 12, and eventually you know where that will end up at. But then that million-dollar question is, where is morality? Where does a child get protection? Are the reproductive health organs ready for that?
Naam, ni wakili hapo wa masuala ya watoto akiwa anaeleza tu kwa nini hilo pendekezo haliwezi kutiliwa maanani. Na Ann, wewe ni mwanafunzi wa sheria, ukisikiza zile wakati mnapopitia mafundisho, unafahamu kuwa kuna kesi ambazo zinaletwa zinazohusu watoto wa kiume, wa kike, wote wako chini ya huo umri ambao wanajiingiza katika masuala haya, lakini ni yule wa kiume peke yake anayejipata matatani, ni yeye peke yake anapelekwa jela kwa kile kinachosemekana ni alimdhulumu huyu msichana, ilhali walikubaliana.
Okay.
Huoni kama pendekezo hili litaweza kusaidia katika kumwepusha huyu kijana kuteseka,
Kwanza ningependa kusema hapo awali kulikuwa na the Blue Economy event. Hiyo event kulikuwa na Sustainable Development Goals ambayo kama nchi ya Kenya tuliweza kuichukua na tukairatify kuwe yetu. Goal ya nne ilikuwa quality education. Ukisema sasa msichana ama mvulana akubaliwe katika age 16 aweze kukuja na apeane consent, afanye ngono, apate probably kuna mambo mingi unaweza pata mimba, unaweza kuwa magonjwa.
magonjwa ya zinaa?
Kwa hivyo huyu mtoto ataweza kupata quality education yenye itaweza kumsaidia aweze kuinua jamii na familia yake? Hapana. Katika shuleni kuna vile tunavyofunzwa, na ukipata msichana na mvulana wako katika hiyo age bracket, kuna kwa penal code kuna age of carnal knowledge of a young boy is 12 years old. Hii ni kumaanisha kuwa mvulana ambaye ako na miaka 12 anajua kuwa ngono ni nini. Umeona, haijaongelelewa kuhusu mwanamke ako na miaka, anafaa kujua na miaka ngapi. Kwa hivyo hizi ni vitu tunavyofaa kuangalia katika sheria iweze kubadilishwa, iweze kukuwa na clear guidelines ya vitu kama hivyo, ndio kusipatikane kuna mvulana anakuwa oppressed na kuna msichana anaachwa ende hivyo, na wote wawili wako na miaka sawa na waliagree pamoja.
Evelyn, baadhi ya mambo ambayo majaji hawa walitaja ni kuwa tuweze kuangalia pia zile changamoto ambazo zilizopo katika miaka ya sasa watoto wanapokuwa. Kuna tofauti yoyote kati ya mtoto wa miaka 16 wa sasa na kina nyanya zetu walipokuwa miaka 16 wakiolewa?
Tofauti ni kubwa.
Tofauti iko kubwa sana. Hata wanaposema hii umri ya vile nilisema hapo awali, hata hii 18 unapata mtoto hajakomaa. Unajua kukomaa inamaanisha hauna ile wisdom. Unajua unaweza kuwa uko na miaka mingi, lakini vile the way you're brought up, the way you're brought up. Kama unaona household mingi siku hizi, tuseme Nairobi, mtoto ana grow up, ako class 8 hajajua kuosha vyombo. Kama ni kijana hata kuokota hapo nje, labda kama mnaishi mahali kwa mashamba, haezi okota, kuna mfanyikazi atakuja afanye. Hajafunzwa kuwa mwanaume, na ule mwanamke
Kwa hivyo sasa hapo wakulaumiwa ni nani kwa kutotekeleza majukumu yake kikamilifu?
ni sisi tu, ni sisi tu wazazi sababu watoto wa siku hizi mimi nasema sijui niwaite Cerelac kids, sijui niwaite vitu gani, sababu yani wako pampered, yani wako strong. Ukiwaweka tu hard situation, mami, daddy, nini, hawana ile mi mwenyewe nitasurvive vipi, hii itakuwa vipi. Ile kitambo mtoto, unajua kama mama zetu hiyo wakati walikuwa wanaolewa wakiwa 17 years. Siku hizi ukiangalia mtoto wa 17 years utaona ni yule anaambiwa breakfast iko kwa meza, ni yule ishapikwa ishafanya. Kama mwanaume haezi hata fanya chochote ile ya kumfunza mimi ni mwanaume, na mwanamke
Ann naona anakataa hiyo story.
Hapana, sitaki, sikatai, ninamuunga mkono.
ananiunga mkono.
Ningependa kusema hapo awali au waliokuja mbele yetu walikuwa wanapewa mafunzo. Ukianza kuwa katika age kama 13 kuna mafunzo so that by the time amefika 17 huyu mwanamke mwanaume anaelewa kile anachofanya. Saa hizi alivyosema tuko Cerelac, ni watoto hawajui mbele wala nyuma.
Mwalimu Tomkin Baraza,
Naam.
Sijamaliza.
kidogo nitakupatia nafasi. Ukiangalia kuwa kuna sheria mbalimbali, kuwepo na sheria inayosema ni miaka 18 inamaanisha kuwa kila mtoto anapofikisha miaka 18 anajiingiza kwenye ngono.
Sheria. Naam.
Kuwa tukiishukisha basi tutakuwa tunafanya watoto zaidi wafanye hivyo.
Haimaanishi hivyo. Haimaanishi hivyo. Sheria ambazo zimewekwa wameweka miaka 18, manake wanamaanisha kwamba ifikapo miaka 18 huyu mwanafunzi atakuwa amemaliza kidato cha 4, na kuna wengine anaweza fanya uamuzi wa kuweza kuolewa. Unajua, kulingana pia na katiba ya Kenya kuna ile sheria ambayo ukienda kwa chapter 4 article 53, rights of a child, haki za mtoto, pale ambapo anatakana kuwa na basic education primary and secondary, pale ambapo serikali inatakana ihakikishe kwamba huyu mwanafunzi amepata hiyo elimu. Kwa hivyo akimaliza hapo hivyo, angalau anapofika miaka 18 anaweza fanya uamuzi, lakini haimaanishi kwamba ikifika tu hivi miaka 18 sasa anaruhusiwa kuweza kujihusisha na mambo ya ngono. Kwa hivyo sheria isitumike kwamba ama mwanafunzi yote tu akifika mahali, unaona ukienda katika vyuo vikuu ama vyuo vya anuai, wengi sana wanasema kwamba mimi ni mtu mkubwa, ninaweza kufanya tu uamuzi, mwili ni wangu, ninachofanya chochote mtu yote asilaumu. Iwe ni wakati mwafaka. Na wakati mwafaka, unajua mimi ni mkweka. Wanasema kwamba wakati mwafaka wa kuweza kujihusisha na ngono ni wakati ambapo mtu ameolewa ama ameoleka.
Atunyola Junior anasema this is a good topic, but the issue in question should not be the decision to lower the age limit to sex consent, but rather are the subjects well prepared for this? They are not. My stand is no. We got poor education and support system and info or dissemination of information. Kama ulivyosema Evelyn, ni kuwa hata wale walio miaka 18 ni kama hawajielewi pia. Kwa hivyo tuongeze huu umri ufike miaka 21 kama mataifa mengine.
Hawajakomaa. Unajua, kwanza kabla hata tuanze kuongeza, kupunguza, kufanya chochote kwa hizo miaka za consent, tunafaa kujiuliza according to the Bible, what is sex? What is the sex? When can a person have sex? Lakini sasa sisi wenyewe tunaangalia tu mambo ya consent, hatuangalii umri wa kusoma, hatuangalii the psychological readiness. Sababu unajua watu fikiria ukipata, tuseme ukifanya ngono utakuwa na mimba, utakuwa na magonjwa, utakuwa kuna psychological aspect yenye mtu hajajitayarisha. Sababu unajua mtu utafikiria the first time ile unaenda you have sex and then sasa hiyo utakuwa umeacha nyuma, inakufuata psychologically, lazima uyafikirie yale. Sasa mimi kwa maoni yangu, hata hivi siku hizi vile nilikuwa nakwambia, hii umri ya watoto wa siku hizi hawajakuwa na ile Kukomaa, yani ile kukua na wisdom. Mimi nasema itolewe 18 ipelekwe 22. Ikishapelekwa 22 inamaanisha huyu mtoto atakuwa amemaliza university without a lot of condemnations. In that unaona kama like first years wakiingia in colleges, wazazi wengi hata hawajui watoto wao wanaishi vipi in the universities. Wanajua tu kila mtu analalamika, mtoto wangu aingie university, mtoto wangu aingie university, lakini ule mtoto au watoto wa Kenya hawajakomaa bado kupeana consent.
Kwa hivyo ni swala la kukomaa ama ni swala la nidhamu? Maanake kuna wengi ambao hata wako katika hiyo miaka 22, 25, 28 ambao hawajajihusisha na masuala ya ngono. Sio kuwa sheria haijawaruhusu. Sheria imewapatia idhini kuwa ukifikisha umri wa miaka 18 na zaidi unaweza kufanya mambo haya, lakini hawa wengine wanaweza kuwa wadogo, lakini wana fikra zao ziko tofauti.
Nidhamu.
Hao wako na ni wengi, hao wako na hao ni wengi.
Kwa hivyo ni swala la nidhamu.
Unajua hii ni personal decision. Unajua sisi wote tuko tofauti, lakini lazima kukwe na ile blanket law. Unajua lazima ukue governed, unapewa guidelines. Ni kama sasa unaambiwa mtu anafaa kule breakfast, lunch na supper. Wewe unaweza decide, hapana, mimi nataka tu kula supper peke yake kama lunch peke yake. Lakini iko within ile jurisdiction, unaweza fanya hivyo, lakini unaweza usikafanye, ufanye usifanye, whichever way, hiyo ni personal decision. Lakini ndio nasema haimaanishi ati kila mmoja ule hata ako 20 ama 25 years leo hii ame participate kwa ngono. Hatuwezi sema hivyo. Kuna wale wana make personal decisions. Hii ni ile naweza sema at the edge, like unajua kuna wale curiosity yao iko tofauti. Kuna wale watakuwa curious kujua inakuaje, inaendeleaje. Kuna wale wako curious na wanataka kuparticipate. So hao ni watu wawili. Haimaanishi hata vile tunasema mambo ya university ati watoto wote wanafanya hiyo, hakuna cha hiyo. Kuna wale wa Kristo, kuna wale wanafuata wana date and they can't have sex. Lakini sasa tukianza kusema blanket, ukiniuliza mimi mwenyewe hii miaka itoke 18 ingie 22. Na kwa mashule, unajua wengi wazazi hufikiria sex education ni kufunza mtoto vile atakuwa na ngono, ama ni kumwambia sex education ni kumwambia aenda sasa utumie contraceptives ufanya nini. Sex education wazazi wanafaa kuelewa ni kufunza mtoto wako aelewe mwili wake, aelewe sehemu zake zote za mwili, waondoe ile aibu ya kutoa maybe kuelezea mtoto kama ni msichana, kumueleza vile atavyojitunza kama msichana, kama atajitunza kama mvulana.
Naam.
Yeah.
Naam, Ann, kuna swala ambalo linaibuka wakati ambapo hili swala la umri linapoibuka kuhusiana na ulinzi wa watoto. Hizi sheria zilivyo zinawalinda watoto ipasavyo ikiwa miaka iko katika miaka 18?
Mi ningependa kusema Children's Act number 8 of the Children's Act inasema kwa mtoto mdogo ni yule ambaye hajafikisha miaka 18. Sasa tukianza ku lower age of consent to 16, hiyo ni kumaanisha tunasema pia mtoto mdogo anakuwa, a child stops being a child at the age of 16. Hiyo ni swali ya kwanza. Marriage Act section 4 inauliza, inasema a person will not marry mpaka huyo mtu afikishe miaka 18. Kwa hivyo tunasema tukilower hii age to 16, tumekubalia watu waanze kuoana wakiwa na miaka 16. Umeuliza kuhusu ulinzi. Ulinzi, hii bracket ya 18 years ni mzuri kwa sababu inalinda mtoto vilivyo. Tukireduce hiyo age of consent to 16, tunajiuliza swali lingine. Huyu mtoto mwenye amesemekana sasa sio mtoto anymore, ataanza kulipa taxes, ataweza kujilipia nyumba, ataweza kuweza kukua mtu mkubwa. Unapofika 18 unaanza kuwa mtu mkubwa. Kwa hivyo 16 hiyo ni miaka mingi ya kutosha mtoto aweze kujisimamilia, kwa sababu tukisema tunampa opportunity apate akuwe na consent, tunasema anaweza jisimamilia.
Mwalimu Tomkin Baraza, una la kuongeza kwa hilo la ulinzi wa watoto, kuwa tukishukisha tukiwa tunaangalia tu masuala ya ngono tutakuwa tunasahau kuwa kuna swala lingine la kuwalinda hawa watoto.
Naam. Tukishukisha na unajua tukisema kwamba tunashukisha iwe miaka 16 inamaanisha kwamba wao pia waweze kupewa vitambulisho, hawa pia wanaweza kupiga kura, hawa pia wanaweza kusimama vyeo mbalimbali na mambo mengine mengi sana. Tusitunge sheria za kuweza kuharibu hawa watoto. Jambo mwafaka ni kuweza kutoa mwelekeo, na nakwambia wazazi wengi, vile Profesa Makokha alikuwa anasema, wanaogopa hawa watoto, hawana muda nao, ama ule ujasiri wa kuweza kukaa nao chini waambie kwamba wewe ukiona kama ni msichana umeona kwamba matiti yameanza kuja hapa hivi, Ni balaa ukijihusisha na mambo fulani, kuna hatari, lakini wengi sana wanaogopa sana. Ama akina baba keti tu na wanao tuakaambia tu, ukijaribu ukifanya mambo kama haya matokeo ni haya. Wanaachia, wazazi wengi wameachia walimu, na walimu nao pia wengi hawana muda na yeye kuja tu shuleni, anakuja anafunza somo lake anamaliza. Kwa hivyo sasa hao wanaenda kujaribu
Manake hata akiwa na muda zaidi na mtoto pia anaweza kuambiwa kuna jambo fulani ambalo linaendelea.
kuna jambo ukijaribu kumweleza mwanafunzi juu ya mambo haya, anasema huyu mwalimu ameharibika. Maanake penye ametoka tuseme anaona yeye ni mtakatifu sana. Ukijaribu kuguzia mambo kama haya wanaona ni kwamba umepotoka, lakini ni vyema vile wamesema haya masomo huanza kufunzwa darasa la 6 primary school, kujuzwa sehemu za mwili, mabadiliko ambayo huja baadaye, na ni vyema sana mwanafunzi ajue, na wale ambao huwa wanaelezwa vizuri. Ukienda kama kuna shule za wasichana, kuna baadhi ya walimu ama vitengo fulani vya ushauri na saa wanaeleza, mtu akikuja akimwambia ama hata mwalimu akijaribu kumwambia mwanafunzi wewe nakupenda hivi, ataenda amwambie mwalimu mkuu. Lakini wengine tu hapa tu hivi tu mwalimu anamkuja na avocado hivyo, huyu ajui, anakimbia tu anasema nitakuja kwako tu. Kwa sababu wengi hujiingiza katika mambo kama haya kwa kutojua. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba wanafunzi wanajuzwa na wanaelewa nini athari ya kuweza kujihusisha na masuala ya ngono.
Naam, Evelyn, mara nyingi wakati ambapo kuna kesi kama hii inayohusu masuala ya mapenzi na msichana ni wa umri mdogo kumshinda mwanamme, wengi huwa wanamwamini yule msichana kabla ya kusikiza hata upande wa mwanamme. Kwa nini? Maana saa zingine utapata kweli mwanamme alikuwa amemwona labda kimwili, labda alimdanganya kuwa ni over 18 na yeye ni under 18, anakuja kujua kama ule wimbo wa Jimwat kumbe ni under 18, alijua baadaye kuwa ni under 18. Mbona hawa wanaume pia hawana nafasi ya kujitetea mbele ya jamii?
Mi naweza sema, unajua sasa Kiafrika, mi nataka kuongea Kiafrika, nataka kuongea Kikenya. Kuna ile impression ya kwamba mwenye huwa sana sana anataka sex ni mwanaume. The one who prefers to have sex, the one who asks for sex is the man.
Ile dhana iliyopo
Dhana.
Yeah, the stereotype, but ukiniuliza hiyo ni ukweli. Mara mingi mwanaume ndiye anaulizia sex, si mwanamke anaulizia sex.
kweli, kuna wengine machachari.
Kuna wengine shasema, lakini 80%, mi nakwambia hivi ukweli, 80%. Na ukiona mwanamke ameomba mwanaume sex, huyo mwanaume hatakaa, sababu wanaume kawaida yao they are hunters. Ukijileta tu utaenda hivyo hivyo.